Kama tulivyokuambia, tuna muda mrefu tu hapa ambapo tunapiga story moja mbili tatu na vijana ambao wapo hapa kwetu of course, na wanajishughulisha na shughuli tofauti tofauti. Tukiachana na mzee baba hapa, kuna jamaa fulani ambaye ningependa kwa namna moja ama nyingine atu inspire kama sisi na wewe mtazamaji ambao unatutizama, tumjue alianza vipi, alifanya nini ili kufikia malengo yake mpaka sasa hapa alipo. Mzee, mambo vipi?
Safi mzee.
Kwa majina kwanza unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Ali Hussein.
Ali Hussein. Wewe kama kijana unajishughulisha na issue gani hapa?
Hapa kijijini bwana, maisha magumu kidogo. Mimi nilikuwa mkulima. Nilikuwa nalima kidogo mazao kwenda vizuri, mpaka sasa hivi sina kazi hapa kijijini.
Na tofauti na kilimo ambacho ulikuwa ukikifanya, ni baada ya mambo kwenda tofauti na jinsi ulitegemea, kwa sasa una plani ipi labda?
Sasa hivi sina plani kwa sababu sisi vijana vijijini mara nyingi sana tunategemea ajira kutoka serikalini. Na serikali hapa tulipo sisi hatuna viwanda, hamna makampuni, labda hivyo ndio vinatengeneza ajira kwa vijana. Hapa mimi plani nilionayo nataka nijitue kwenye kazi ya kuwa bodaboda, lakini bado sijaanza.
Unasubiri nini labda ili uanze kujishughulisha na issue kama hiyo ya bodaboda?
Kazi ya bodaboda kidogo na yenyewe ina changamoto nyingi sana, kwa sababu changamoto zinakuja pale unapokuwa unabeba mtu mara akulipa sikulipe. Changamoto zingine barabarani unakutana na ajali mbaya, ajali ambayo si nzuri. Kwa hiyo kazi inakuwa kama hivyo, najikuta tunakata tamaa, mara nyingi tunakuta tunashinda vijiweni kama hivi. Kwa hiyo nafikiri ni kama hivyo.
Kwa hiyo kwa upande wako unafikiri kama kitu kama hicho hapo ndio kinakusababishia wewe kama wewe usiwe na uharaka wa kufanya kazi ya bodaboda au?
Yeah, inawezekana ikawa kama hivyo kwa sababu kazi ni nzuri ambayo naifanya kutana changamoto kama hizo. Ya mfano kipindi kile nalima huko mabondeni, nilikuwa nipo vizuri kwa sababu kidogo ndi Mungu alikuwa ananijalia, lakini miaka mingi jaribu kulima lima kilimo kikankataa, nikaamua kwanza nipumzike. Na hata huku nataka kuelekea kwenye bodaboda kidogo naogopa changamoto kama hizo. Tunakuwa tunakutana kama na watu wengine watu wasioeleweka, wasiofahamika. Tunakuwa changamoto nyingi sana. Kwa hiyo hapa kijijini tunaishi kama hivyo.
Hivi wewe kama wewe una miaka mingapi hapa kijijini kwetu labda?
Mimi wa miaka mingi, yani tuseme hapa ndo nyumbani kabisa nilipozaliwa na ndo niliposomea hapa shule ya msingi na ndo nilipokulia hapa ndo nyumbani. Yaani hapa nipo nyumbani kabisa yani.
Inapofikia swala zima la watu kuongea, maana mtaani hapakosi maneno. Kuna watu wanakuwa wanaongea sana kuhusu vijana ambao hawajishughulishi na issue yoyote ile, lakini pia kuna watu ambao wanajishughulisha na michezo sijui ya mikono mikono ile, kitu kama hicho hapo. Wewe kama wewe umeshawahi kupata idea ya kufanya kitu chochote ambacho ni tofauti na jinsi watu wanakifikiria au?
Sawa kabisa. Kwanza nimeshukuru, ni jambo nzuri kwa sababu matusi lazima awepo na lazima mwanadamu ndoga anatukana siku zote. Lazima tukane kwa sababu hapa kijijini hamna kazi kama wenzetu ambao wanaishi huko mjini sehemu zilizoendelea. Kidogo nakuwepo na changamoto za mikono, kuna kazi nyingi za kufanya, lakini hapa sisi ni kama hizo bodaboda ya kilimo ndio kazi yetu kuu tulionayo. Kwa hiyo lazima tutukane. Unaona, lakini sisi tunatakia serikali watuwekee kidogo hata na sisi vitega uchumi vingine vya kutuendeleza kimaisha. Labda tukaishi vizuri na tukawa kama wenzetu ambao walioendelea.
Unaposikia swala zima la mtu kukubeza au kuponda kile ambacho unachokifanya na kukutaka wewe ufanye kazi, unakuwa unamchukuliaje huyo mtu?
Ya swala la mtu kunibeza na kuniponda kwanza ni jambo zuri, kwa sababu tayari mimi anipa akili. Anipa akili ya kunitengeneza kimaisha mimi niwe vizuri, kwa sababu mimi ipo siku nitachoka ile matusi, nazidi kutukana, lazima nitajituma kwenye shughuli zingine nifanye kazi. Kwa hiyo ni vizuri sana kijana kumfanya kumsimanga kijana mwenzake kwamba yule jamaa afanye kazi, kwa sababu lazima utaona aibu, ujitume kwenye kazi, utafanya kazi, aibu itakuwepo, vitu kama hivyo.
Ukizingatia kutokufanya kazi yenyewe hiyo au kazi yoyote ile, ni changamoto gani ambazo umeshawahi kutana nazo ukiwa mtaani au ukiwa unatulia manyumbani pale?
Kama usifanye kazi yoyote na kuto kufanya kazi, changamoto zinakuwepo, kwa sababu kuna muda unakosa mpaka sabuni. Ndala ile uwezekano ndala kukuishia. Kuna muda yani hata mboga nyumbani hamna, afu kitegemea kama mimi ndio tegemezi wa familia. Kwa hiyo changamoto za kuwepo kama hivyo, shughuli za kuwepo ni ngumu ngumu sana, lakini hatuna cha kufanya, lazima tukiishi kama hivyo, tukae hivyo.
Yep. Una chochote labda cha kuambia vijana ambao wengine tofauti na wewe labda wanapatikana sehemu zingine ambao hawajishughulishi na issue yoyote?
Mimi nachoambia vijana wenzangu, kwanza kabisa wajitume kikazi kwa sababu ya kutengeneza maisha ya leo na kesho, na tushikamane kwa kutengeneza, kwa kurekebisha jamii na kwa kufanya jamii endelee, kwa sababu kijana hawezi kuendelea kama ufanye kazi na hawezi kupata kitu kama ufanye kazi. Na tujitume jamani, tujaribu kufanya kazi vijana wenzangu, tuendeleze maisha yetu kwa kutengeneza familia zetu kwa maisha yanayokuja mbele yetu, ya kuna leo na kesho, kitu kama hicho.
Yep, nikushukuru sana.
Pesa itilambela kolo la mara e. Tomange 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 ng'ombe.